Karibu ndugu mpendwa katika chaneli ya DMendTV tuweze kufanya mapitio ya juu juu kuhusiana na kilimo cha ufugaji wa nyuki kwa ajili ya asali. Kwanza kabisa, asali ni moja kati ya zao ambalo lina faida sana kwa mkulima ambaye atakubali kujiingiza hasa upande zaidi wa ufugaji wa nyuki, kwa sababu asali lita moja inakadiriwa kuuzwa kwa shilingi 12,000, na wakati kipimo pia cha kawaida ambacho kinapimwa kwa kupitia konyaji zile fupi ambazo ni ndogo huuzwa hadi shilingi 2500, na hii ni kwa nyuki hao wakubwa. Lakini pia kwa nyuki wale ambao watakuwa ni wadogo yenyewe huwa hadi shilingi 25,000. Kwa hiyo utaweza kuona ni jinsi gani ambapo ina faida. Lakini pia dumu la lita 20 linakadiriwa kwenda hadi 150,000 hadi 160,000, na hii inategemeana sasa na maeneo, lakini pia na msimu ambao upatikanaji wa asali unaweza ukawa ni wa chini ama ni kwa wingi zaidi. Lakini pia ukihitaji kuwa mfugaji wa nyuki kwa ajili ya asali, inahitaji uweze kuwa kwanza na elimu binafsi ya kutosha kuhusiana na nyuki, uweze kuwafahamu tabia zao, lakini pia mazingira ndiyo kitu kikubwa kabisa, na maandalizi ya awali kwa ajili ya vifaa. Vifaa ambavyo mara nyingi vinavyohitajika kwa ajili ya ufugaji huu wa nyuki ni kwamba kunahitajika mzinga, kuwepo na nta, hiyo nta ambayo hupakazwa ndani ya kuta za mizinga. Hivyo kabla ambao haijaweza kufungwa kabisa hadi mwisho, ni kwamba ndani mle wanakuwa wanapaka hiyo nta kwa pembezoni kuhakikisha kwamba basi nyuki watakapoingia kule wanaweza kupata urahisi wa kutengeneza kitu kinachoitwa masega. Pia kifaa kingine ambacho kinahitajika ni kitu ambacho kinaitwa bee suit, ambayo itakuwa ni ya kuvaa wakati wa kwenda kurina asali. Hii ni suti maalum ambayo yenyewe ina asili ya plastiki na ni maalum kwa ajili ya kurinia asali kwa ajili ya kuepukana na kuumizwa na nyuki, hasa wale nyuki ambao wanakuwa ni wakubwa. Pia inatakiwa maandalizi ya eneo. Eneo linatakiwa liwe na umbali wa mita 200 hadi 150 kutoka sehemu ya makazi, lakini isiwe ni katikati ya maeneo ya makazi ya watu ama maeneo ya viwanda ama maeneo ambayo yanakuwa yana shughuli nyingi nyingi na mbalimbali za watu binafsi. Kwa hiyo haitakiwi kufugia maeneo hayo, inatakiwa ufugaji ufanyike maeneo mbali kabisa na makazi ya watu, kwa sababu hawa nyuki kama watakuwa ni wale wakubwa wanaweza wakaleta madhara kwa watu, ikawa ni kesi badala ya ufugaji tena. Na aina za mizinga ambazo mara nyingi zimekuwa zikitumika ni mizinga ya aina mbili kwa hapa Tanzania inayojulikana kama Topbar na Langstroth, ambayo Langstroth bei yake ni shilingi 70,000 na Topbar yenyewe huanzia kuanzia shilingi 50,000. Lakini pia wameweza kuelezea vizuri ya kwamba kama mtu atakuwa na ufundi binafsi, yani ana elimu ya useremala, anaweza akajichongea mwenyewe mzinga wake kwa ajili ya kufugia nyuki. Lakini kama utahitaji kutengenezewa, basi ni vizuri ukaandaa kiasi kama hicho cha fedha. Lakini pia ni vizuri uhakikishe maeneo ambayo unahitaji kufugia yawe basi na usalama wa kutosha, kwa sababu kuna aina fulani za wanyama ambao huvamia mzinga na kula asali. Kwa hiyo haitakiwi ufuge maeneo ambayo kuna wadudu hatarishi pia, lakini pia na wanyama hatarishi. Mfano wa wadudu ni kama vile sisimizi, wao pia huwa na uwezo wa kuvamia mizinga. Lakini pia hakikisha eneo hilo hakuna kiasi kikubwa cha maji ambacho kitauingilia mzinga na kusababisha kuwa na unyevunyevu au maji mengi ndani ya mzinga. Kwa hiyo inatakiwa iwe sehemu ambayo ina ukavu wa wastani ama unyevunyevu wa kiasi cha chini kabisa. Pia msimu mzuri wa kuanza kufanya ufugaji wa nyuki ni msimu ule ambao miti mingi lakini pia na mimea mingi inakuwa inatoa maua, ndio kipindi ambacho nyuki hupatikana kwa wingi zaidi. Lakini licha na hayo, baada ya kuandaa mizinga na nini, kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kununua ni kununua sega ambalo litakuwa na malikia wa nyuki hao. Kwa hiyo inatakiwa malikia ndio kipaumbele cha kuweza kuwashawishi wale nyuki wengine kuweza kumfata hadi sehemu ambayo ataenda kufugiwa ama sehemu ambayo kutakuwa na huo mzinga. Au kama una uwezo binafsi, kama kuna sehemu ambapo nyuki wanarundikana kwa wingi sana na ni sehemu ambayo itakuwa ni salama, basi unaweza kwenda kufugia hapo hapo ama ukahamisha makazi ya nyuki hao kwa kuchukua nyumba yao ambayo wanakuwa wameizunguka na kuiweka ndani ya mzinga.
Kisha huo mzinga utauacha hapo kwa siku 2-3, alafu mwisho wa siku utakuja kuhama nao na utauhamisha takribani kama mita chache, kwa sababu bado mazingira hayo kuna nyuki wengine wanaweza wakawa bado wapo na wataendelea kubakia pindi ambapo utahamisha kabisa. Kwa hiyo inatakiwa uhamishe hatua chache kutoka katika hilo eneo. Lakini pia kama unakuwa ni msimu ambao sio wa maua katika miti, ni vizuri ukaweza kuandaa chakula maalum ambacho nyuki wanaweza wakatumia kwa kipindi hicho. Kuna vitu kama unga ambao unakuwa ni wa mashineni, ule ambao ni mwepesi kabisa ambao hutwama pembezoni kuizunguka mashine. Lakini pia kuna kama vile pumba za mahindi. Nadhani kama utakuwa umeshaenda kusaga unga ama kwenda mashineni, utakuwa unaona pia kuna nyuki ambao wanakuwepo. Pia kuna vitu kama hivyo vidogo vidogo wanaweza wakawa wanahitaji, lakini kubwa zaidi wana vyakula vyao maalum ambavyo vimeandaliwa kitaalam, vina uwezo wa kunusuru nyuki wako kipindi ambacho unawafuga, kwa kipindi ambacho hakuna maua ama miti inakuwa imeshadondosha maua. Kama ni mtu ambaye utazingatia lakini pia na kuweza kuufanyia kazi ufugaji huu wa nyuki ama kuwekeza katika ufugaji wa nyuki, basi itakuwa ni kitu kizuri sana, kwani utaweza kupata faida kubwa na mambo mengi ambayo utayapata yakiambatana na ufugaji wa nyuki. Faida ni nyingi kuliko hasara. Hasara ni kwamba pindi ambapo utavuna asali hiyo, lazima uweze kuvuna na masega ambayo yanakuwa na asali ndani yake, lakini pia masega hayo huambatana pia na nyuki wengine wadogo ambao wanakuwa hawajakomaa. Kwa hiyo ili kuja tena kutengeneza masega hayo na asali tena kuanza kutengenezwa kwa nyuki hao, ni kwamba itachukua muda tena, itachukua muda mrefu. Ndio maana unashauriwa usiwe na mzinga mmoja ama miwili tu, inatakiwa uwe nayo kadhaa ili kuweza kulimudu hata soko lako la asali. Kama unajiingiza kuwekeza, basi unawekeza kwa kiwango kikubwa. Labda tu kama itakuwa ni mzinga wako wa matumizi yako binafsi ya nyumbani ni sawa, unaweza ukafuga mizinga miwili, mmoja ni sawa. Ila kama ni kibiashara, unashauriwa uwekeze pakubwa ili uweze kumudu soko la wateja wako ambao wanakuwa wanahitaji hiyo asali kwa wingi, kwa sababu uhitaji upo, lakini pia ni kitu ambacho mara kwa mara kimekuwa kikiuliziwa. Na uzuri wa asali ni kwamba hata kama ukiivuna ukaiweza kuiweka sehemu salama, ni kwamba itadumu kwa muda mrefu sana. Pia huwa haipungui ubora endapo kama utazingatia matunzo mazuri na usindikaji mzuri ama kuweka sehemu ambayo ni salama. Kwa kufahamu mengi zaidi yanayohusiana na ufugaji basi wa nyuki, ni vizuri ukaweza kuwaona wataalamu ama mtu ambaye atakuwa anafuga hawa nyuki ili akupatie elimu ambayo itakusaidia na kukuongoza, kwa sababu ni kitu ambacho hata kama ikiandaliwa makala, lakini bado kuna vitu ambavyo vinahitaji utaalamu wa hali ya juu na utayari wa kina ili uweze kuwa mfugaji mzuri na kuhakikisha nyuki wako basi wanakuzalishia kiwango cha asali ambayo inahitajika kulingana na soko. Pia uwe na ujuzi katika vitu vichache, ama kama sio vyote lakini vichache vingi uwe unavijua kuhusiana na nyuki, ujue na tabia zake, lakini pia ujue na aina mbalimbali za nyuki na aina tofauti za asali kulingana na soko. Nikushukuru sana, tulikuwa tunaangazia tu kwa juu juu kuhusu swala zima la ufugaji wa nyuki. Hii ni DMENDTV, tukutane katika makala nyingine.